Wako katika chama chetu cha UDA na ndugu zetu wa ODM kwamba safari ambayo tumefunga ni safari ya maana sana, ni safari ambayo inaunganisha Kenya yetu kuwa nchi ambayo Wakenya wote wanajihisi kwamba hili ni taifa lao. It is more important than any other thing. It is more important than all our personal ambitions. And we should ensure and we should strive to make sure that we make it work for the sake and the interest of the people that we represent. Kwa hivyo hiyo maneno kidogo kidogo hiyo itaisha. Wale tunashindana nao si ati ni wageni Kenya hii, si ati ni malaika wamefika, si mnawajua vizuri, na ni watu ambao katika Kenya hii wamekuwa, ile maneno walifanya inajulikana. Kwa hivyo wasituongeleshe. Unajua kuna wengine wanaongea ni kama tunaishi kwa mapua yao, ati wakikohoa tutaanguka chini. Sisi tunawaambia sisi si wageni Kenya hii, hii Kenya ni yetu sisi wote. Wacheni mambo ya kutuambia Kiingereza mingi. Na wale unajua katika chama bado unajua mimi naona saa ingine maneno pia yanakuwa mingi mpaka najishangaza. Kuna watu wanaongea juzi, unaona wale wa upinzani wameona kumekuwa na maneno, wanaita press conference na kuzungumza Kiingereza mingi, ni kama walikuwa wageni. Na ukiangalia ile line up pale iko mbele, haki ya nani? Hata wananchi wa hapa Mabera wanajua pale, mkipima kabisa, kuna mtu anaweza pewa Kenya aokoe kwa hiyo watu wakora ambaye hawajui tofauti ya asubuhi na mchana, tunawapewa nchi wafanyie nini? Eh? Hawawezi kulinganisha wajue nchi inaelekea pande gani. Unajua saa ingine mtu anaweza pima aseme kweli Ruto ako na makosa, lakini suluhu ya Kenya haiwezi kutoka kwa hiyo wakora ya upinzani. Watu ambao tunawajua historia yao inajulikana, wamekuwa uongozi sijui miaka ngapi, hakuna kitu hata moja hapa Mabera unaweza kuonesha useme wakati umekuwa naibu wa rais, wakati umekuwa vice president, wakati umekuwa minister, kuna kitu ambayo ulifanyia wananchi wa hapa Kuria ama Migori County kwa jumla. Hadithi hadithi mingi mingi. Ya mwisho ni kama pia hawa vijana wengine wenzangu. Juzi wewe Seneta Edi, mimi nafurahia sababu wewe ni kiongozi kijana kama mimi. Hata wakati mlikuwa hamkubaliani na rais, ulikuwa na heshima kama kiongozi na ulikuwa unasema ile yako vile unasema. Hata mimi kuna wakati mwingine hatukuwa tunakubaliana na Rais Uhuru Kenyatta na tulikuwa tunasema mambo yetu kuhusu uongozi wake, but we kept it within the boundaries of decency. Kuna tabia ambayo imejitokeza ambayo vijana viongozi na ni vijana ambayo tunawajua siku hizi wakienda kuzungumza wanazungumzia rais ni kama wanaongea kuhusu girlfriend yao. Mimi nataka niwaambie kuna tofauti ya ushujaa na ujinga. Hiyo mko naye sio kukuwa shujaa, hiyo ni ujinga ambaye mko naye. Eh? Mtu anaenda kusomea rais mbele ya watu. Hata mwingine nilimuona juzi, huyu ambaye alikuwa katibu wa zamani, na mlifanya vizuri kama watu wa ODM kutoa yeye, ati anaita rais criminal. Na mimi najua vizuri kati ya rais na hii wakora hii wanatembea wanajiita linda mwananchi. Yaani wao wanaweza linda nani? Na mimi nawajua vizuri. Kikundi ile imejaa conmen, watu wa wash wash, watu wa kupiga risasi ukiweka wimbo baya, saida wapendi, ati wanatuambia wanaweza linda Kenya. Nyinyi kina Sifuna mtalinda Kenya gani? Na tabia yenu inajulikana vizuri. Wakora matapeli ambaye hata magavana wamepiga kelele kwamba hii ni extortionist. Ati wanasomea rais. Wanasema oh, sijui rais alifanya hii, hawezi kupigiwa kura. Na mimi najua vizuri kama ni kufanyiwa hesabu ya makosa, sponsor wao mkubwa. Unajua wale, tusidanganyane eti Nairobi ni ndogo na kila mahali anajua, kila mtu anajulikana pahali anatoa vitu yake. Wale ni vibaraka wa Uhuru Kenyatta, tuwaje kudanganyana. Na sponsor wao mwenyewe wakati alikuwa uongozini, tulikuwa tunaokota miili ya Wakenya hapa River Yala, hapa Des na kwingine. Sasa wanaturudia na kutuambia story mingi. Yaani wanafikiri sisi ni wajinga. Wacha niwaambie viongozi wale vijana kama mimi, kuna tofauti ya kukuwa shujaa na ujinga. Hiyo tabia ya kumkejeli rais sio ushujaa, ni ujinga ya kimataifa. Mjifundishe tabia kabla ya kusema neno. Nimesema vizuri ama vibaya? Waambie nisiwaambie? Wasikie wasisikie? Unajua wanaongea Kiingereza kwa town, wanafikiri wananchi hawajui. Wananchi wanawajua nyinyi.